Uhali gani mtazamaji wa Jitambueforums Online TV, karibu sana katika siku nyingine ya content kutoka kwa events zinazofanyika huku nje. Leo tupo maeneo ya Posta katika makumbusho ya Taifa katika event moja ambayo imeandaliwa na YUNA pamoja na TIMUN mwaka 2021 inayosema kwamba Critical Skills that Youth Need Towards 2030. Tutafanya mahojiano na watu wawili watatu kujua views zao ni zipi kutokana na speakers walioongea huko ndani ama mada zilizowasilishwa ili tujue tunaenda vipi. Je, event hii imekuwa na impact ama haijaleta impact? Karibu sana, mimi ni Glory Olomi, lakini nyuma ya kamera tunaye Justin Agustino. See you. Tupo na mhudhuriaji mwingine katika event hii ambaye atajitambulisha ni nani na kisha tutamuuliza maswali. Karibu sana dada.
Asante. Naitwa Eunice Dano Pauline. Ni mwanafunzi wa chuo cha Tumaini. Nachukua Bachelor of Information Management.
Okay, kwa nini umekuja katika event ya leo?
Ya, nimekuja katika event ya leo kwa sababu ya kwanza kabisa, kwanza nilipata direction ya event yenyewe, kwamba event inafanyikaje, na pia niko interested sana na hizi mambo za youth and I was wishing one day kwamba nitakuwa mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanaandaa hizi events. So niko interested sana hayo mambo, kwa hiyo kama moja ya interest yangu ndo maana nimeweza kufanya hivyo, nimeweza kuhudhuria ili nijifunze mambo mbalimbali kama hivyo wanavyoendelea na semina ndani, kwa sababu hapa sio wanafunzi tu mnakutana, bali mnakutana watu mbalimbali wenye vyuo tofauti tofauti wa serikalini, private sectors. Kwa hiyo unaweza kupata connection mbalimbali, kujuana na watu mbalimbali, uanzie wapi uishie wapi. Kwa hiyo yeah, that's all.
Katika speakers wote ambao wameongea siku ya leo ama ambayo tayari wamewasilisha mada zao, ni yupi ambaye amekugusa sana na amekugusa kwa nini?
Katika speakers wote waliongea, Mr. Mena kanigusa sana kwenye kipengele cha alivyosema kwamba we students wa Tanzania, je, tunaandaliwa kuwa kama global citizens au tunaandaliwa kuwa kama ni citizen wa hapa hapa tunapoishi? Yeah. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba ukiangalia ni vile kwamba elimu yetu sisi ina base sana katika kutuandaa sisi kutafuta ajira and not kutuandaa sisi tuwe global citizen kama alivyokuwa anasema Mr. Nani, Mr. Mena, kwamba elimu ambayo tulitakiwa tupewe ni kwamba ya kuniandaa mimi apart from Tanzania, labda naweza nikaenda kuishi Marekani, naweza nikaenda kuishi labda Nigeria, naweza nikaishi labda Kenya. Ndo kwa mfano ukiangalia hapa nimekutana na mtu na mdada ni wa Kenya, anasema kwamba kwa nini Watanzania wengi hawaajiriwi. Amesema kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba Watanzania wengi wanaonekana kule nje ni kwamba wako less confident, kwamba hawana confidence, sio tu kwa ajili ya experience ambayo anayo, labda CV nzuri ambayo anakuwa nayo, bali hata kwamba yani ile appearance ya kwake tu yeye mwenyewe inajitosheleza kabisa kuonyesha kwamba huyu mtu anaweza kufanya hii kazi au hawezi. Kwa hiyo ndo maana hata akasema kwamba ndo maana Kenyans wengi wanapata kazi sana Tanzania, na hiyo watu wanafanya wana lament kwamba kwa nini Wakenya wanakuja Tanzania kuajiliwa. Umeona? Ni kwamba ni kutokana na confidence ambayo wanayo. Na pia labda sijajua kuhusu nani mtaala wa elimu yao kama uko tofauti au uko sawa na wa kwetu. Lakini inavyoonekana is like iko different from us. Kwa yeah, that's all.
Unawashauri nini vijana ambao hawajahudhuria katika event kama ya leo na ni tabia yao kuto kuhudhuria? Unawaambia nini?
Kwanza nawapa pole kwa sababu hawajahudhuria hii event, and then next time, next event ni nzuri pia kama watakumbuka au wataamua kuja kuhudhuria, kwa sababu hapa unapata vitu vingi, yani vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unavijua yani unafanya advancement ya kitu ambacho unakijua na pia unajifunza vitu vipya vingi. And then pia tatizo lingine ambalo linafanya labda vijana wengi wasiweze kuhudhuria, naweza kusema ni lack of information, kwamba hajui source ya hizi events ziko wapi. Umeona? Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu kwake kufanyaje kuja yani atakuja tu kuona watu wamepost status ameona, he, kumbe kulikuwa na event hii jamani, sijui nini. Yani hajui kwamba hizi events zinapatikana wapi, source yake ni wapi. Umeona? Kwa hiyo labda ningeshauri kama labda chuo cha Tumaini, kama labda kuwepo na maorganizer au mamobilizer, sijui whatever ambao mtakavyowaita, ambao at least wana initiate hivi vitu kwamba kuna mtu ambaye anakuwa purposely kwa ajili ya nini, kwa ajili ya hizi events, kwamba anakuwa anatoa updates kwa chuo Kama chuo, kwa sababu chuo kuna magrupu ya WhatsApp, sio ya darasani, sio ya wapi, au anatoa hizi nani, hizi advertisement za hizi events, ili hata kama kuna wengine pia wanahitaji kujiunga na nini na hizi events, pia waweze kupata nafasi ya kushiriki.
Okay, asante sana Eunice. Okay. Mtazamaji wa Jitambue Forums, hapa tupo na mhudhuriaji mwingine ambaye atajitambulisha yeye ni nani na kisha tutamuuliza maswali mawili matatu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Saidi Mkomboyagi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha, pia ni mwenyekiti wa taasisi ya vijana Umoja wa Mataifa katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Naam.
Je, mwitikio wa wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha kuhudhuria event kama hizi upoje?
Mwitikio wa chuo chetu kuhudhuria katika event kama hizi upo mzuri, maana watu wengi sana wanapenda kujifunza kuhusu mambo ya Umoja wa Mataifa, hasa SDGs kuelekea malengo ya maendeleo endelevu 2030. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri, watu wengi sana wamekuja na wamejifunza mambo mengi sana.
Tulivyokuwa huko ndani kuna mmoja wa speakers aka raise issue kwamba vijana wa sasa hivi wanaajirika, akauliza kama swali. Wewe kwa mtazamo wako, je, ni asilimia kubwa ya vijana ambao wanaajirika au ni ndogo na kwa nini?
Kwa mtazamo wangu kuhusu ajira, ajira imekuwa changamoto, ila ajira kwa mfano hapa tulivyojifunza leo, kuna vitu vingi sana tumejifunza kuhusu kujiajiri, kwamba tumeambiwa kwamba kuhusu kuna fursa nyingi sana za internship na vitu mbalimbali ameelezea. Vile vile tumetengezewa kwamba tuna creatiwa, ni tunatengenezwa vizuri ili tuweze kujiajiri baada ya kumaliza chuo. Kwa hiyo tunapata mafunzo, na hapo mwongeaji ameongelea vitu vingi sana. Amesema kuna taasisi ambazo zinapokea vijana, zinawafunza. Vijana hao wanaelimika na baada ya kumaliza chuo wanaweza kujiajiri au kuajiriwa wenyewe. Ndio.
Okay, wito wako kwa vijana hususan katika swala zima la ajira, kujenga ujuzi wa vitu mbalimbali, kuwa na maarifa, wito wako ni upi?
Wito wangu kwa vijana wote, kwa vijana wenzangu wanaonitazama, kwamba wasiache kuja kwenye fursa kama hizi za mikutano. Wanajifunza mambo mengi sana, ni mambo mazuri ambayo yanawajenga. Kwa mfano mimi mwenyewe nimekuja leo nimejifunza mambo mengi sana ambayo ningekaa nyumbani tu ningepoteza. Ila nimekuja nimejifunza mambo mengi sana ambayo yananisaidia sasa hivi na baada ya kumaliza chuo. Nimefurahi sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Jitambue Forums Online TV, na hayo ndio yalikuwa maoni machache ya wale waliohudhuria katika event hii ya leo. Tumewasikia watu mbalimbali wakitoa ya kwao ya maoni, lakini kikubwa vijana wameaswa ku take action, wasisubiri tu mifumo, wasisubiri watu wengine waje wabadilishe maisha yao, wao wenyewe wachukue hatua, watafute maarifa, watafute knowledge ili waweze kufika pale ambapo wanapataka. Lakini cha msingi zaidi, vijana, hizo ndoto zenu mzigawe jamani. Ndoto ni kubwa, ni nyingi, tunashindwa kuzi accomplish. Zigawe katika vipindi vichache vichache ili uweze kuzifikia zote. Usisahau mimi ni Glory Olomi, lakini nyuma ya kamera tunaye Justin Agustino. Mpaka siku nyingine tena, kwa siku ya leo tunaishia hapa. Asanteni.